Losi. Dance, dance. Yefe abavubuka envumulo. Yefe abavubuka envumulo. Akaleero kansonga kakubye ndi mu mudu ya kigoma. Saagala nnyombo kubanga eno saawa ya ndongo. Bagambye saagala nnyombo eno saawa ya kikiri. Wamasembera bulamu bwasoba jangu twetale byansi byakuleka. Leka nzine nenzinamu maama bulamu bwa kiseera ate omuziki zulisaana. Leka nzine nenzinamu bulamu bwa kiseera ate omuziki tamusaana. Nze sikyaloosi, sikyaloosi, nze sikyaloosi, ndi boss, sikyaloosi. Danse, danse. Abange buno bulamu bumpi nze nkugambye kale mundeke nange. Bwe nzijukiramu gye nvudde endowooza tekuba nnaku batulekawo dada ne bagenda Kaganga etali musana. O mama ulalaye o agaliba o agaliba. Kati tobaako nakyo ŋŋamba, jangu omuziki tugusambe. Gambe tobaako nakyo ŋŋamba, jangu eno twekyange. Ayelelelelele, ayelelelelele. Leka nzine.
Naam, kidogo Bi Wendy. Sasa nitamuita Bi ama mtoto. I hope mami anajua uko hapa. Shika hii mic tuweze kuzungumza kidogo.
Ndio.
Unaweza kunisikia?
Ndio.
Ehe, labda uelezee watazamaji ulianza lini mambo ya acrobats?
Nilianza acrobat nikiwa 4 years na training hapo NCCK Huruma. Ukitaka kujoinisha mtu unaweza come. Na pia sisi ni Pamoja Acro Dancers. Wenye wanataka hata watu wakubwa wanaweza tujoin.
Wewe umeanza kufundishwa marketing. Sasa nakuuliza, mami anajua unafanya nini? Ameshawahi kuona?
Ndio.
Hakuogopa? Alikwambia aje alivyokuona ukifanya mambo yako?
Aliniambia endelea tu, labda inaweza niletea. Endelea, labda inaweza niletea mambo mazuri.
Na hivi inamaanisha kwamba shule unashika ama wewe kazi yako ni mazoezi tu?
Nashika.
Umetoka namba ngapi?
Mimi juzi nilitoka third term, nilitoka namba 3.
Naam, vizuri kabisa. Na nilikuona juzi Wendy, ulikuwa na Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa taifa la Kenya. Nikakuona kidogo mnang'onezeana na rais wa Rwanda. Labda utuambie, wajua tujui mlikuwa mnazungumza nini. Ulihisi vipi kwanza?
Niko na furaha ndani yangu.
Ulihisi vipi ulivyosikia Uhuru anakuita Rais Uhuru Kenyatta?
Nilihisi nasikia vizuri sana.
Na yeye na mkewe Bi Margaret, mama wa taifa, walikuwa wanakuambia nini?
Alikuwa ananiambia wewe ni mtoto mzuri, wewe endelea hivyo, unaweza letea mamako mambo mazuri. Na pia tukaambiwa na president wa Rwanda, nitaenda huko Uhuru akipigia Jose simu na
Jose ni nani? Ehe.
yule mwenye anatufundisha pale, na nikamuona President Uhuru Kenyatta, Paul Kagame, Museveni
Ehe. Au wote na Waganda.
na Wagana. Na pia nikamuona Jaguar na pia William Tuva ametusaidia sana. Na pia Suleiman pia ako hapo pia na Jose.
Wewe ni marketing ulifundishwa uweze kuzungumza. Mbali na hayo, watu wanauliza, je, umewahi kuumia ukifanya zoezi?
La.
Nini labda kinakufanya kwamba unaweza kupiga mayoga vizuri? Je, unakula chakula tofauti na watoto wengine? Maanake mimi mtoto wangu nikimleta hapa hawezi toboa.
Anaweza.
Hawezi. Ataweza aje? Hebu nieleze wewe ufanywe nini ndio ukaweza kufanya mayoga?
Tunaweza mfundisha hapa na pia atashika tu.
Ehe. Wewe ulifundishwa kwa miaka mingapi?
Miezi tu mmoja.
Na ukashika?
Ndio.
Na ukiwa mkubwa labda utataka kufanya nini?
Nikiwa mkubwa, tuseme nimalize shule, naweza enda nipate kazi mzuri, nisaidie wazazi wangu na pia niwasaidie nyinyi.
Naam. Haya, sawa sawa, shukran. Haya, mtazamaji, nafunganya virago, naambiwa kidogo niweze kuondoka, lakini nitakuacha na Wendy na kundi zima la Pamoja Acro Dance ambao kidogo ataweza kuonesha makeke makeke kidogo kuhusiana na mambo anayofanya. Ama kwa hakika Bi Wendy anafanya mambo ambayo mtoto wa kawaida hawezi kufanya. Bi Wendy, fanya mambo yako.
Musa nimevumilia sana, Musa nimevumilia sana, kupigwa pigwa kama mimi punda, na sura yangu imeharibika, na ngumi zako za kila siku